Nikome hapa MaishaJioni.
Do you confess to yourself every single day that you're beautiful? If you say you're
Halo.
Halo, habari gani?
Nzuri, habari yako?
Nzuri sana. Mimi naitwa Billy Mia, niko na Mbaruk Mwalimu, tutakupigia simu kutoka Radio Maisha. Tuongea na nani huyu?
Ongea na Bi Amina.
Bi Amina.
Naam.
Uko maeneo gani?
Sasa hivi niko maeneo ya Kwale kidogo.
Uko Kwale?
Ndiyo.
Okay, tumeona jumbe yako hapo unasema kuna mtu ungependa kumkomesha.
Ndiyo.
Shida iko wapi?
Ah, hiyo shida kweli ipo.
Mhm.
Sasa huyu bosi wangu.
Naam.
Huyu bosi kwanza tumefanya kazi vizuri kwa miaka 3.
Naam.
Naam.
Ana kijicho jicho kile ilikuwa akinipa. Sasa mimi nikaa nafanya kambe simuelewi.
Naam.
Juzi juzi hivi karibuni huyu COVID huyu
Aha.
Mhm.
akayaleta.
Naam.
Ah, vipi wewe Bi Amina, awe mzuri sijui nini ukifanya kazi na kuangalia simezi, akanipanda akashuka. Kamwambia ala, so haba.
Aha.
Aya, vipi mke wako? Manake wewe una mke na mke wako tuko naye hapa ndani, vipi wataka tuchomane maji ya moto? Aa, tuyafanye kwa siri, alafu mimi mwenyewe pia katika mshahara vile ukiipokea nitakuwa nakupatia mimi shilingi 3,000 nikikuongezea za juu.
Aha.
Ah, si haba, si sawa.
Ukakubali.
Ah, sasa pesa wewe, alafu na hii corona watu wana kazi.
Ehe.
Kakubali mwenyewe shaingia box, alafu mwenyewe pia yuangalika huyo, sio mbosi bosi tu.
Yoangalika.
Ehe, oh mke wangu mimi.
Okay, kwa hiyo ukaona kufa gari kufa dereva. Fama lilai.
Ah, sama lilahi polepole.
Ehe.
Wala basi tukafanya ya kwanza
Ehe.
Mombasa tunaonyesha mambo jameni.
ikakuwa
Ehe.
kaya ya pili, sijapewa shilingi 3,000 hizo, ikakuwa shilingi 6,000.
Aha. Aha. Naam.
Ehe.
Ya tatu, baba we, hapo kwa ya tatu sasa baba vipi?
Aha. Eh.
Manake sasa tufanya kambe ni mkopo.
Hebu ngojea. Yaani ilikuwa ni shoti 3,000 ama mwezi unaongezwa 3,000? Hebu tuelewane.
Sasa mimi hapo sina habari wala sitaki kujua. Mimi nataka 3,000 zangu tu.
Kwa hiyo kiufupi wasema Amina, Machi corona ilipoingia nawe mkao umeingia mzima mzima.
Ah, tena iliingia sawa sawa, manake wao mke wangu sijui hivi, mke wangu ana miguu ya bata, nataka kujua mimi.
Ehe.
Na hebu tuulize off the cuff, bosi hafifu ama katiba anaipiga?
Kaingia. Ah, yajaribu so haba.
Oh.
Anakung'uta kama saitani.
Yajaribu.
Sasa kama ana mke mbona akakutafuta wewe? Kuna kitu gani ambacho unacho Amina ambacho hujatuambia?
Ah, sio kwa kwamba una kipi, manake wanaume bana, si unajua nyi wenyewe mwajijua wanaume.
Hatutosheki.
Ndipo sasa ukishaona hii ya kwamba nyeusi wataka nyeupe.
So
Sasa Amina, maisha ya huyu bosi wako na mkewe yako vipi?
Yaani mimi mwenyewe pia nilishangaa wako sawa sawa, sijui sasa huko chumbani wako vipi.
Oh, kwa hiyo kutoka nje wako vizuri.
Ah, wako vizuri tu. Oh, mke wangu sasa wacha akanambia.
Ehe.
Ah, mke wangu mimi sijui simuelewi, nikimwambia nataka hivi anachoka. Nikimwambia nataka kufanya hivi mimi siwezi.
Harakati za wanaume tu hizo. Kwa hivyo atakumkoesha bosi sasa hivi akulipe hela zako.
Nataka kumkomesha na anipe kabisa tena zangu za jana ninio ya juu.
Faida.
Faida ya juu.
Bado uko ndani ama ushatoka?
Ah, akitaka kuniondoa kazini kwake ni sawa sawa, lakini sasa mimi siachiki.
Zuia kwenye line tu mtafute bosi wako, sikate simu.
Sawa sawa.
Ah, wanaume hamutosheki. Mbaruk, una mke mzuri tu.
Ehe.
Watafuta nini kwa mfanyikazi wa ndani?
Hivi nikuulize, wewe watosheka?
Niulize. Mimi natosheka kaka. Si uliona nina wafanyikazi wawili?
Watosheka na watatu kwa hivyo eh?
Halo?
Halo.
Hello.
Eh.
Ni aje baba?
Salama sana.
Mbaruk mwalimu huyu hapa anakupigia simu kutoka Radio Maisha nikiwa na Billy Mia.
Yes, yes.
Kuna mtu angependa kuongea na wewe hapa, anasema anakutafuta kwa muda mrefu lakini hajakupata.
Yes.
Hebu msikilize.
Hebu ongea naye.
Haya, we baba we.
Halo?
Hello.
Eh.
Ujambo wewe?
Salama, nashukuru.
Salama kabisa. Sasa hela yangu mvipi baba?
Ah, ile mambo ya hela yako. Si wajua wife ndo ana control hizo mambo. Na sasa nimejaribu.
Aha. Huyo waifu huyo anayekontroli mambo ya pesa, sijui mambo ya benki, mimi hayanihusu. Tuliyafanya mimi na wewe, nataka hela yangu.
Sasa angalia wewe basi nipe muda nijaribu kidogo, angalia. Nipe muda Nijaribu kuona vile nitafanya, maanake siwajua situation venye ziko saa hizi.
Ah, we mi sijui hata kukanyesha mvua mpaka siioni upo. Mimi nataka hela zangu, la sivyo sasa mke wako mimi nina kanda nzima nenda kumpa mameseji yale ulivyokuwa ukinitumia. Shughuli ikifanyika sasa nilikuwa nina seti kamera mtoto wa mjini mimi. Siliki hivi hivi.
Cheza chini, usifanye hivyo. Utakuwa unaharibu, cheza chini.
Wewe ndo hujaribu, si ndio?
Hapana bana, huwezi fanya hivyo.
Sasa mimi ndo naitwa Bi Amina, sawa? Mimi siachiki na wala silanguliki.
Amina, sikiza.
Wanipa hela yangu tena wanipa na faida juu baba.
Sikiza Amina.
Nini?
Mambo yafanywi hivyo Amina. Fanya mambo kiutuzima.
Ulivyokuwa wayafanya wewe. Mimi sasa kama kiutuzima sawa sawa sawa. Nipe cha kwangu, ukitaka kuniendelee kazi sawa, ukiwa hutaki pia sawa, lakini mimi siachiki.
Sasa hapo umezidi haya.
Oye bro. Nikuulize. Huyu mwanamke anakudai alikuwa ni nani wako huyu?
Alikuwa house girl wangu.
Sasa alafu kwa nini ukaacha mke wako ukaenda naye na ukamwahidi kwamba utampatia 3,000 na hujampatia mpaka leo?
Majaribu tu baka. Kasiwaelewa kaka tena majaribu tu.
Sasa majaribu gani ya kuwa unaacha mkeo unaenda na maid kisha unamwahidi na humpatii ambacho umemwahidi?
Wajua si kuwa nakusudia, ili bahati mbaya ile wajua.
Bahati mbaya mara tatu.
Bahati mbaya gani? Mara tatu.
Mara tatu bahati mbaya.
Ilikuwa bahati mbaya. Si ati kwamba ilikuwa yani ile nikuja siku moja.
Sasa
Nikuja siku moja alafu kulikuwa hakuna mtu, yeye alikuwa amevaa kijitawe hivi. Sasa ile majaribu kibahati mbaya ile hivi ika happen.
Alafu ya pili?
Ya pili sasa unaona ilikuwa blunder tu. Si alikusudia yani.
Sasa nisikize baba, nisikizeni nyote tena wanaume nyie yako. Wewe mwanamume utanipa hela zangu, la sivyo
Mimi hata niko radhi, angalia niko radhi hata niko radhi nikupe simu yangu, haya nitakupa nini ama nikupe nini, hii story ukanyangie
utanikoma, nakwambia tena.
Kaka,
kwanza.
Mimi sitaki mikebe. Nipe hela zangu, na kama hutakoma utazidi, na utakoma leo nakwambia utakoma.
Wajua hii story, hebu ngoja kidogo.
Maanake nakutuma kanda sasa hivi.
Hii story ya kuwa na mwanamke wako, yani kujaribu jaribu blanda blanda, mara mimba atokezea. Unaona? Alafu sasa utamlaumu nani? Na hii tabia ya wanaume kulala na wafanyikazi wao ndani, naona imezidi sana hii. You take advantage of these women ambao wanatafuta hela.
Kabisa.
Na hao wanawake wenyewe pia uko wewe hadhi yako iko wapi? Wewe ni mwanamke mtu mzima.
So
Unafuatafuataje mwanamume wa mtu na unajua ameoa?
sasa mimi ninamfuata, alinifuata.
Muulize hivyo pia yeye.
Sasa nisikizeni, alinifuata yeye. Mimi kila siku miaka 3 nafanya kazi, ilikuwa ninamfuata yeye.
Au kuwa na uwezo wa kukataa?
Sasa tofauti yako wewe na yule mtu wa Sabasaba ama yule mtu wa pale K Street.
Yeye.
Mimi na wale.
Angalia. Angalia yeye mwenyewe pia alikuwa anitongoza tongoza ile ananiseduce.
Tena nikome ukomae, nikome sana.
Bwana.
We kaka, sikiza.
Aliniseduce.
Hizi video hizi nitazituma mimi.
Hii tabia yako hii na tabia za yani wote wawili wafaa komeshwa hawa, sio?
Yaani zao zote.
Tabia za wafanyikazi wa ndani na mabosi ambao mnalala na wafanyikazi wenu ni tabia mbovu sana.
Yeye akome yeye kwanza.
Na hii tabia kuanzia leo ikome, ikome, ikome. Shenzi sana hii.
Imekuwa Nikome hapa MaishaJioni.